Jumanne ya tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2023. Natumaini mzima na buheri wa afya njema, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikualike katika kipindi hiki cha Mlimani Leo asubuhi katika kipengele cha Soma Magazeti, na jina naitwa Clem Kumbata. Kwa siku leo na gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti Habari Leo, gwiji la habari Afrika Mashariki, gazeti Nipashe Mwanga Jamii, bila kusahau gazeti Zanzibar Leo pamoja na gazeti pendwa, gazeti la Mwanaspoti ambalo wadau wa michezo wanakata kiu ya michezo na burudani. Na moja kwa moja nikianza katika gazeti Mwananchi ukurasa wa mbele, habari kubwa ni Samia asema nchi haiuzwi. Ni kauli ya kwanza kuitoa hadharani tangu liibuke sakata la mkataba wa uendeshwaji wa bandari. Viongozi wa dini waitaka serikali ifafanue maeneo yaliyozua mjadala, kurekebisha kasoro kwenye mkataba na Dubai. Nasema Tanzania ni moja, haigawanyiki wala haiuziki. Kwa hiyo ndugu zangu, mama ni Mtanzania, maendeleo yetu ndiyo muhimu. Kila linalofanyika ni kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini kwa upande wa Padri Charles Kitima, katibu wa TEC, anasema sisi tutafuatilia na viongozi wa dini watahakikisha sauti za wananchi hazipuuzwi, kwa sababu nchi hii ni mali ya Watanzania zaidi ya milioni 60. Lakini kwa upande wa Nuhu Muruma, katibu BAKWATA, yeye anasema tumepata majibu ya maswali mengi likiwemo, je, bandari yetu imebinafsishwa? Mkataba umeingiwa usio na kikomo, umezingatia maslahi ya nchi? Yote hayo yamejibiwa na yale ambayo hatujaridhishwa tumeomba waendelee kutoa taarifa zaidi. Lakini Zitto azidi kulia na player bargaining, kiandiko hivyo katika ukurasa wa 3. Wakazi Epanko kupisha mchimbaji madini ya graphite, habari katika ukurasa 20. Lakini viwango hafifu vya matofali tishio, habari ukurasa wa 18. Na CAG Zanzibar kubali yaishe, awaomba radhi wawakilishi, habari katika ukurasa wa 2 gazeti Mwananchi Tanzania. Lakini msiba waeleza walivyoguswa na maisha ya Shirima, habari pia katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili. Leila mshumaa uliozima ghafla, kiandikwa hivyo katika ukurasa wa 5 katika gazeti Mwananchi. Habari picha, matofali kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yanapaswa kuwa na ubora utakaohimili mgandamizo wa kuanzia mega pascal 4. Kiandiko hiyo, hii ni sawa na mfuko mmoja wa saruji kuzalisha matofali kati ya 25 hadi 30. Ikaandika hivyo idadi ya miaka 50 ambayo nyumba iliyojengwa kwa matofali bora inaweza kudumu bila kufanyiwa matengenezo. Hiyo ni katika gazeti Mwananchi ukurasa wa mbele. Na kando gazeti Mwananchi ukurasa wa mbele kwa siku ya leo. Basi sasa nageukia kwa upande wa gazeti ya Leo Afrika Mashariki. Samia nitapambana maendeleo yaendelee, habari ukurasa wa 2. Lakini viongozi wa dini washauri elimu uwekezaji bandari, pia habari katika ukurasa wa 2 katika gazeti Habari Leo. Mshauri wa Mufti akemea dhiaka kwa rais, habari ukurasa wa 4. Lakini Leila Sheikh kuzikwa leo Shirima kesho kutwa, pia habari hiyo ikaandikwa katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 7 katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini Majaliwa ataka mwafaka kelele nyumba za ibada, habari ukurasa wa 2. Na kuanzia kesho usikose mahojiano maalum na waziri mkuu na makamu wa kwanza wa rais mstaafu, pia ikiandikwa hivyo katika gazeti Habari Leo Afrika Mashariki. EAC zaondoa vikwazo 10 kibiashara, habari katika ukurasa wa 3. Lakini ukusanyaji mapato unaridhisha BOT, habari katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili. Na TRA kudhibiti uhalifu miamala ya kimataifa, ikiandika hivyo katika ukurasa wa 4 katika gazeti ya Habari Leo Afrika Mashariki. Muonekano wa gazeti ya Habari Leo Afrika Mashariki kwa siku ya leo, basi inanipa wasaa kuweka kando gazeti hili, na sasa nageukia kwa upande wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa Ni viongozi wa dini wajitosa bandari, wateta kwa saa 7 na waziri TPA waweka msimamo. Pia habari katika ukurasa wa pili inasema baadhi ya wabunge kutaka kuunga mkono kila kitu bila kuhoji ni kuwanyima wananchi haki yao ya kulinda rasilimali za taifa. Hiyo ni kauli ya Padri Charles Kitima. Lakini serikali imeichukua DP World kutokana na uzoefu wake katika masuala ya bandari barani Afrika. Hiyo ni kauli ya Mbarawa Makame Mbarawa. Lakini kwa upande wa Sheikh Nuhu Mruma, yeye anasema umma uelimishwe kuhusu mkataba huo na namna maslahi ya nchi yatakavyolindwa. Ikiandika hivyo katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Vigogo wa zamani CWT wafichua kiini migogoro, habari katika ukurasa wa pili. Lakini Azam C kwa Yanga, Azam FC C kwa Yanga, ikiwa ni hivyo katika ukurasa wa 24. Bila shaka mara baada ya jana klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa kuweza kutetea kombe la FA kwa kuwatwanga Azam goli 1 kule Mkwakwani Tanga. Basi mambo mengi ya wadau wa michezo wameendelea kuyazungumza. Yanga msimu huu amekuwa na msimu bora, msimu 2022-2023, kwa kutoa makombe yote wameweza kutetea, wakianzia ngao ya jamii, ligi kuu, lakini bila kusahau pamoja na FA, bila kusahau na kimataifa wakifika Confederation hatua ya fainali na kuweza kuvaa medali za CAF wakiweka historia huko. Lakini mahakama yaelezwa mwanafunzi wa UDOM alivyouawa, habari ukurasa wa 3. Na kundi la wanaume kufikiriwa mikopo ya makundi maalum, pia habari katika ukurasa wa 5 katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. DC aagiza kufichuliwa wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja, pia habari hiyo katika ukurasa wa 3 katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Mtetezi wa haki mwasisi TAMWA afariki dunia, lakini CAG Zanzibar akubali aishe aomba radhi, pia habari katika ukurasa 18 katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Muonekano wa gazeti Nipashe kwa siku ya leo. Basi na sasa nigeukie kwa upande wa gazeti Zanzibar Leo. Ukurasa wa mbele ni ulingo ya mtunuku tuzo Dr. Mwinyi, habari katika ukurasa wa pili. Lakini nasema ni kwa kutambua mchango wake ndio maana ameamua kumtunuku hiyo tuzo. Lakini kamati maadhimisho mwaka mpya wa Kiislamu yazinduliwa, habari katika ukurasa wa 3. Na spika afunga mjadala kauli ya CAG kwa wawakilishi. Pia habari hiyo katika ukurasa wa pili katika gazeti hili. Serikali haitamdhulumu mwananchi, Waziri Rahma akiandika hivyo katika ukurasa wa 3 katika gazeti Zanzibar Leo ikiandika hivyo. Lakini mfumo wa ZIDRAS kuongeza mapato nchini, Dr. Mkuya ikiandika hivyo katika gazeti hili Zanzibar Leo ukurasa wa pili katika gazeti hili. Muonekano wa gazeti Zanzibar Leo. Basi nipa sasa kando gazeti hili na sasa niangazie habari mahususi kwa michezo ya burudani. Gazeti Mwanaspoti, huyu Rasta katua Simba, Brazil avuta msaidizi Rwanda, ikiandika hivyo. Lakini mtoano leo Mbeya City na KMC saa 10 jioni Sokoine. Bila shaka ni mchezo wa playoff wa kutafuta mmoja kusalia ligi kuu na mmoja kurudi kwenda kupigania tena nafasi ya msimu ujao kurejea kunako ligi kuu. Lakini kuna lingine imeandikwa hivyo hapa, ikaonyesha kuna taji la ligi kuu, lakini ngao ya jamii pamoja na FA Azam maarufu kama FA, kombe la FA, wananchi wakiendelea kushangilia wakisema kuna lingine, yani mara baada ya kutoa vikombe vyote msimu huu, basi kauli zao zinakuwa hivyo, kuna lingine. Lakini bila kusahau medali pia wamevaa za kafu kwa mara ya kwanza katika historia, miaka 30 timu kutoka Tanzania hazijawahi kufika hata fainali katika michuano hiyo. Nikiangazia kurasa za nyuma gazeti Mwanaspoti, nasema aletwe, ikiandikwa hivyo. Bila shaka huyu ni golikipa anayesifika kucheza kwa miguu Huyu ni Onana, golikipa wa Inter Milan. Basi huenda anahusishwa na klabu ya wekundu wa Msimba, klabu ya Manchester United. Nazungumzia pale OT. Huyu bila shaka kwenda kuchukua nafasi ya De Gea ambaye anahusishwa huenda kaondoka katika dirisha la usajili. Naweka kando gazeti Mwanaspoti na geuka kwa upande wa gazeti Zanzibar Leo. Yanga yatetea ubingwa Azam FA, lakini wachezaji wa judo kuondoka Alhamis. Pia habari katika ukurasa 22. Na wanamichezo UMISETA matumaini kibao, lakini Ukunjwi mabingwa soka la ufukweni, ikiandikwa hivyo katika gazeti hili. Lakini habari picha, wachezaji wa Yanga wakiwa na kombe lao baada ya kutua ubingwa wa kombe la shirikisho la soka Tanzania TFF maarufu kama Azam Sports Federation Cup kufuatia ushindi wa 1-0 dhidi ya Azam FC uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga. Naweka kando gazeti Zanzibar Leo na sasa niangazie kwa upande wa gazeti Nipashe kurasa za nyuma. Sancho anafukuziwa na Spurs, pia habari katika ukurasa wa 22. Na Simba ya watoa hofu mashabiki kuhusu usajili, na Azam C kwa Yanga wanalambaramba wameshindwa kuifunga timu hiyo ya Jangwani katika mechi zote tatu za msimu huu, ya beba FA bila Mayele. Lakini habari picha ni wachezaji wa Yanga wakishangilia ubingwa wa kombe la shirikisho FA baada ya kuifunga Azam goli 1 kwenye mchezo wa fainali uliochezwa jana uwanja Mkwakwani Tanga. Habari hiyo ikiwa ni habari picha katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Na kando gazeti Nipashe, na sasa naangazia kwa upande wa gazeti Habari Leo Afrika Mashariki, kurasa za nyuma mahususi kwa habari za michezo ya burudani. Yanga yafunga mataji matatu, mshambuliaji Rayon Sport hatua Simba, habari katika ukurasa 22. Na Wakenya watawala mbio Rwanda.